Hey guys, habari za jioni, habari za kazi. I greet you all my friend, my viewers in the name of God wherever you are according to your time. Leo nina mgeni katika meza yangu, nimepata mgeni. Mgeni huyu atajitambulisha mwenyewe, lakini nafikiri sio mgeni sana kwangu, ila mgeni sana kwenu. Yeye mwenyewe atajitambulisha, lakini nia yetu tubadilishane mawazo, tuongee mawili matatu, naye atatuambia labda ndoto zake ni nani na yuko wapi kwa sasa, labda ana umri gani na ndoto zake ni zipi katika maisha yake, anataka kuwa nani. Atatupa in short story yake ili kwamba tuweze kujua kwamba wanajitambua watoto wakija kuwa katika umri huu wa adolescent age au katika kipindi cha kupevuka, wanajitambua na wanajua nini wanatakiwa kufanya. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Tunaomba utusaidie ujitambulishe na pia tuendelee na kipindi chetu.
Kwa majina naitwa Gladys Gaspar Mwakatumba, ni mtoto wa nne kuzaliwa katika familia yetu. Nina wadogo wawili, wa kike na wa kiume. Nina kaka wawili na dada mmoja.
Labda utuambie mpaka sasa wewe uko wapi, una umri gani na uliko unafanya nini?
Kwa sasa nipo holiday, likizo fupi ya mwezi wa 9. Nipo nyumbani pamoja na wazazi wangu, lakini most of my time napenda kuspend tupo shamba nawasaidia kazi ndogo ndogo ambazo naelekezwa kuzifanya.
Umesema kwamba uko holiday na ikishaisha holiday unakuwa wapi labda na unafanya nini huko?
Holiday ikishaisha huwa tunarudi mashuleni. Rudi mashuleni huwa tunapewa kazi mbalimbali za darasani kujisomea, mitihani na vinginevyo.
Labda upo kidato cha ngapi, tuambie, ni chuo au ni sekondari? Hebu tupe historia yako tu huko ambako unakuwa ukiwa haupo nyumbani.
Kwa sasa nipo kidato cha tatu. Kidato cha tatu kwa kweli si chepesi. Ni kidato ambacho kina changamoto mbalimbali. Na nikiwepo shule, kitu ambacho nakifanya the most ni kujisomea na muda mchache sana ni wa kurest.
Na shule gani labda unasoma?
Mimi nasoma shule ya Ifakara, ipo Ifakara, Benignis Girls Secondary School, ni shule ya Kiroma. Nakaa pale na masista.
Nini maana ya Kiroma? Nini maana ya Kiroma? Labda tutafsirie hapo.
Ni shule ambayo ipo chini ya uongozi wa mapadre na masista
Unamaanisha Catholic.
ya Catholic.
Kwa hiyo mpo chini ya masista.
Yes.
Na upo kidato cha tatu. Naona unaelekea labda mpaka form 4, kidato cha nne labda na form 5 na 6 mpaka chuo. Safari yako inaelekea wapi? Kama sasa hivi upo kidato cha tatu.
Kwa sasa nikimaliza kidato cha tatu nitaingia kidato cha nne ambacho huko nitaanza kuwa na kujipangia kwamba nitapenda kusoma somo hili na hili ili niwe fulani. Na ambako nikiingia kidato cha tano na cha sita nitakuwa nimepewa hayo masomo matatu ili kujua zaidi kile ambacho nataka niwe.
Na baada ya kumaliza kidato cha sita labda una mpango gani?
Baada ya kumaliza kidato cha sita na mpango kwenda chuo.
Chuo. Passion yako ni nini hasa? Unataka uwe nani hapo baadaye? Maana wengi wanasoma na tunaona tu wako mtaani. Wewe unataka uwe nani baadaye? Unasoma ili uweje? Unasoma ili uje kuajiriwa na serikali au unasoma ili uweje? Tusaidie hapo kidogo.
Kwa mimi nasoma ili nije kuwa mwanasheria. Na alafu kusema kwamba nisome ili nitegemee serikali yangu iniajiri, for now hakuna kazi ya kuajiriwa. Kwa hiyo nasoma ili nijiajiri mwenyewe kupitia kazi ndogo ndogo, kupitia kazi ndogo ndogo, pia kupitia kile ambacho nimekisomea.
Kwa nini umependa sheria?
Nimependa sheria kwa sababu nikiangalia mtaani watoto wengi sana wanadhulumiwa mali zao. Kuna wanawake ambao wanaitwa majina ya ajabu kama mwanamke mzee huwa ananyang'anywa sana mali zake, kuaminika yeye ni mchawi. Wanawake ambao wame zao wanafariki huwa wananyang'anywa mali zao. Kwa hiyo kama nikiwa mwanasheria nitapenda sana kujikita na sheria za wanawake kwa sababu kwenye jamii ya sasa wanawake wengi sana ndio wanaonewa.
Kwa wanawake na watoto. Okay. Labda kuna la ziada ambalo nataka uwaeleze watazamaji na wasikilizaji waweze kujifunza au wadogo walio chini yako kwenye Kumaliza kipindi.
Kwa watazamaji na wadogo kwamba you should never give up. Kata tamaa sio suluhisho kwenye masomo, kwamba shuleni tunapitia challenges mbalimbali, wataweza kucheka, watakudharau, lakini kwa wewe kama kweli umetia jitihada kwa hiko kitu unatakiwa ukifight for. And sema ukweli, sema uanze kusikiliza maneno that someone anasema hivi according to me, kwamba nataka niwe mwimbaji, someone anasema una sauti mbaya au una do this badly, usisikilize. Fanya kile ambacho moyo wako unapenda, kikuze kile ambacho Mungu amekupatia.
Labda hapa tulipo panaitwaje?
Hapa tulipo ni Udzungwa, Mount Udzungwa. Na hapa ni area ambako wageni wengi wanapokelewa. Na kwenye kupanda milima ni upande mwingine, lakini kwa hapa tupo ambapo wageni wapokelewa, wanakuja kuswim, wanakuja kupay kila kitu kwa ajili ya kwenda ku climb the mountain.
Ni kuclimb mountains au kuna vitu vingine vinavyovutia huko juu?
Huko juu kuna waterfalls, kuna big forests, alafu kuna monkeys ambao wana jump trees.
Okay, tunashukuru. Umekuwa na muda mzuri na wewe, karibu tena.
Asante.